Naam, Imam, moja ya darsa zetu katika ufafanuzi kuna swala zima tulipata kufafanua juu ya idhar.
Naam.
Pakasemwa herufi za idhar na alhamdulillah ukafafanua. Tunaamini mtazamaji amepata faida na elimu hiyo anayo na anaifanyia kazi, kwa sababu Qur'ani kwa malengo ya kipindi hiki pia ni kwamba tunakufundisha ama kukukumbusha uifanyie kazi Qur'ani kama hukumu zinavyotaka za Qur'ani.
Naam. Naam.
Kama vile ambavyo waendesha gari yako kuna taratibu, basi na kitabu hiki kitukufu kina taratibu zake katika usomaji.
Naam.
Kwa hiyo Imam, kwenye idhhar tumepata ufafanuzi.
Naam. Naam.
Lete habari kunako idgham. Idgham, kuna idgham bighunna na idgham bila ghunna.
Naam. Naam.
Na hebu tupe sasa hapa ufafanuzi wake, zipoje hizi? Tupe undani wa mambo haya.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali kama mlivyolisikia kutoka kwa Al-Akhi Said Mpeta, ameuliza kwamba kadhia ya idghamu ufafanuzi wake ukoje. Kwanza nikukumbushe, katika darsa zilizopita au somo lililopita tulizungumzia idhhar, na hapa napenda nieleweke sana, kwa sababu idhhari mwanzo tuliisoma ina harfu 6 na alafu tukaambiwa haighuniwi, lakini darasa lililopita tukaja kuelezea kwa nini imekosa ghuna. Hilo somo lililopita. Sasa leo tunazungumzia idgham ambayo itakuwa ni hukumu ya pili, hukumu ambayo inayohusu nuni ya sakin na tanwini. Idghamu hii imegawanyika katika sehemu mbili za awali. Huko mbele unaweza kuona ziko nyingine nyingine, lakini tunazungumzia sisi ambao tunajifunza. Shekhe mwenye kitabu au wenye vitabu vingi walioandika maulama wameanza na hizi vigawanyo viwili. Kuna idgham ambayo inaitwa ina ghuna na kuna nyingine ambayo haina ghuna. Sasa labda tuelezee yenye ghuna, kwa nini basi imepata ghuna, na isiyokuwa na ghuna kwa nini imekosa ghuna. Nikianza na idghamu ambayo yenye ghuna, tumezoea kuita ma'al ghunna. Idghamu hii ina harfu nne. Ina harfu ya kwanza inaitwa ye, ina harfu ya pili inaitwa nuni, ina harfu ya tatu inaitwa mim, na ina harfu ya nne inaitwa wau. Wanawazuoni wametukusanyia kilma, yani neno linalosomeka yanmu. Unaposema yanmu tayari umetaja harfu nne za idgham ambayo yenye ghuna. Sasa kilichofanya kwamba idghamu hii ipate ghuna ni nini? Kwanza tukianza na harfu ya kwanza ambayo inaitwa ye. Ye ukitizama kama tulivyosoma kwamba nunu sakin au tanwini ikutane na ye, tunapata idgham. Na idghamu hii ina ghuna. Kwa nini hii imepata ghuna hali ya kuwa ukitizama inakotokea nuni sakin na inakotokea ye ni vitu viwili tofauti? Hii ilipataje ghuna? Hapa nataka munisikilize kwa makini sana. Tunaposoma kwa mfano man yaqulu au in yaqulu, hii inapataje ghuna? Kwanza mtazamaji wangu kuwa makini, kinachosomwa hapo sio nuni bali ni athari ya nuni. Ieleweke hivyo, kwa sababu nuni, ili uisome nuni kama nuni, ulimi uguse katika hii sakafu ya kinywa, wenyewe wanaita hanaki, ikagonge kule na ni nu, hiyo ndiyo nuni. Lakini ikiwa hii sio nuni, kwa sababu ulimi haukwenda katika mahala kutapatikana ushirikiano ili nuni ipatikane. Kwa hiyo hapa kuna athari ya nuni ambayo ndio hiyo ghuna ambayo inakutana na ye, tunaghunia kwenye ye. Huu ni mchanganyo ambao umeitwa una mapungufu. Kwa nini una mapungufu?
Kwa sababu hii nuni sakin yenyewe kama nuni imeshindwa kufanya kazi kuwa na uwiano wa 100% pamoja na ye. Ye inakotokea kwingine na nuni inakotokea kwingine. Lakini kwa sababu imepata ile athari ya ghunna, tukakuta tunagunia ye, ndio maana ikaitwa ni idgham ghunna. Lakini mchanganyo wake, maanake nikisema neno idgham maanake ni mchanganyo, lakini mchanganyo wake unakosa ukamilifu kwa sababu hii nuni athari yake ni kitu kingine na hii ye ni harfu nyingine. Kwa hiyo tumepata mchanganyo lakini haukukamilika kwa sababu kuna umbali kidogo kati ya nuni sakin na ye. Hiyo ni katika namna ya kwanza. Nataka nieleweke kwamba idghamu hii ni mchanganyo ambao una mapungufu kwa sababu hiyo. Elewa kwamba kwa nini idgham maana yake mchanganyo, kwa nini tena kuna upungufu? Upungufu uko wapi? Upungufu, tukichanganya vitu viwili tunapata kitu kimoja. Hapa ile athari ya nuni ipo. Sasa inaonekana kama vile kuna vitu viwili hapa vyote vinasikika, athari ya nuni na sio nuni, na inapatikana na ye. Ndio maana ikaitwa mchanganyo huu una mapungufu kwa sababu hatukupata kitu kimoja katika kuchanganya kwetu. Kwa hiyo tukiondoka huko tunazungumzia kwamba idghamu hii, yani mchanganyo huu umepata ghuna kwa sababu hii nuni hii imeondoka, imebaki athari, ndio maana ye tukajikuta tunaghunia katika ye. Hiyo ni harfu ya kwanza. Lakini tukaja katika harfu ya pili. Harfu ya pili ni idghamu vile vile, ambayo ni nunu sakin ambayo inakutana na nuni nyingine. Kwa mfano ukisoma innaqul, hizi ni nuni, ni nuni sakin na nuni nyingine yenye haraka. Mchanganyo huu hauna neno. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni nuni na zote ni harfu zinazotoka sehemu moja. Nuni hii na nuni hii ni sawa, ni harfu moja tu. Ndio maana tukisoma tunasoma innaqul, na nuni na nuni hazigombani kwa sababu zote ni harfu za ghunna. Kwa hiyo hii ikawa ni idgham ma'al ghunna kwa sababu zote harfu mbili hizi zinatoka katika eneo moja. Na mfano kama huo niliokupa wewe mwenyewe utatizama, lakini mwingine mfano ambao unaweza kuupata kwa haraka, innaqul. Sasa utaangalia sehemu nyingine ikikutana nuni sakin na nuni yenye haraka, mchanganyo huo ukiuchanganya, basi tunapata idghamu yenye ghunna kwa sababu herufi hizi zote ni harfu za ghunna. Ndio maana idghamu hii ikaitwa jina hilo. Lakini tukija katika upande wa mimu, nuni sakin inapokutana na mimu, hii inazungumzia harfu ya tatu sasa. Hii mimu na nuni zina uwiano gani? Nunu sakin na mimu, uwiano uliokuwepo mpaka ikawa idghamu ghunna, kwa sababu nuni ni harfu ya ghunna na mimu ni harfu ya ghunna. Na ndio maana tukisoma tunasema katika kilma utakuta imeandikwa min ma, lakini tunasoma mimma, hazigombani hizi. Ndio maana ikawa idghamu ghunna kwa sababu nuni ni harfu ya ghunna na mimu ikawa ni harfu ya ghunna. Mchanganyo huu ukawa umepatikana bila shaka. Kwa hiyo zile tulizosema hazina ghunna kwa sababu zimekosa uwiano wa matokeo. Nuni sakini inatoka mbali na zile harfu za idhahari zinatoka sehemu tofauti. Lakini hapa nuni inatoka kwenye khaishum ghunna na mimu inatoka kwenye khaishum, inapatikana ile ghunna. Kwa hiyo mahusiano yao yamekuja katika maeneo hayo. Na tukimalizia harfu ya mwisho ambayo ni wau katika hizi harfu nne za idgham yenye ghunna, wau ni harfu ambayo imejikuta kwamba inaingia kwenye ghunna kutokana na nuni ya sakin. Kwa mfano miwal, asili ya neno hili min wali. Kwa nini tunaghunia hapa? Nuni inaondoka kwa sababu ukitaka kuileta nuni sakin mbele ya wao haiwezi kukubali kuwa ni ghuna, isipokuwa nuni inaondoka, inabaki athari. Ndio maana hatusemi min wali, bali tunasema miwal. Tunatumia athari ya nuni kwenye wau, kama vile unavyoona tulivyotumia athari ya nuni kwenye ye. Kwa hiyo hizi harfu nne hizi Zimeitwa idgham ghunna kwa sababu ya kukubaliana kwao katika matokeo na matumizi, kwamba hazigombani kama zilivyokuwa harfu za idhhar, hazina uwiano kabisa kati ya nun na tanwini katika harfu zile za idhhar. Labda nimalizie katika harfu mbili zilizobaki za idgham. Harfu zilizobaki ni lam na re. Hizi idghamu yake inaitwa idgham kamil. Idgham kamil hii inapatikanaje? Hapa pia naomba tuwe makini sana, kwa sababu hivi vitu kidogo vimejificha, si rahisi kuvielewa hivi haraka haraka. Tukisema nuni na lamu inapatikana idgham kamil kivipi? Elewa, nuni sakin au tanwini inakotoka nuni sakin, inakotoka lamu, inakotoka re, hizi zote zinatoka sehemu moja, zimetofautiana sifa tu, kwamba hii nuni sakin ni masala yake nuni na ghuna ghuna, lakini ikikutana na lam, nuni hii inaondoka kabisa, na hii tanwini hivyo hivyo inapokutana labda na lam au na re, ghuna inakuwa haipo, kwa sababu lamu na re si harfu za ghuna. Ijapokuwa nunu sakin au tanwini ni chombo ambacho kinapeleka ghuna, lakini si kwa kila harfu. Tumeona kwenye dhahari haikupatikana ghuna kwa sababu harfu zake zile hazina muwafaka wa ghuna, lakini kwenye idghamu yenye ghuna, kwa sababu kuna muwafaka ule, tukajikuta nuni sakin na tanwini zinapata ghuna. Hapa katika lamu na re, nuni, lam na re zinatoka sehemu moja. Wenyewe wataalamu wameziita hurufu dhalqiya, yani maana yake ni harfu zinazotoka kwenye ncha ya ulimi. Nuni, tizama nuni, ulimi wako unavokuwa, tizama na re, tizama na lam. Kunatumika sehemu ya ulimi kwenda kugonga katika sakafu ile ya juu au ceiling board tunaweza kuita hivyo, Waarabu wao wameita hanak. Ni hii nikuonesha kabisa ili usije ukapata tabu kwamba hiyo hii nuni na lamu. Kwa mfano ukisoma allau, asili ya neno hili anlau, lakini nuni kwa sababu na lamu zinatoka sehemu moja, nuni ikafa kabisa, ikawa allau, ndo ikaitwa idgham kamil, kwa sababu idghamu hii imekamilika, ule mchanganyo ule, nuni haipo kabisa, kama tulivyoona kule kwenye ghuna, athari inabaki kwenye ye, athari inabaki kwenye wau, kwenye mim na nuni ndo ghuna moja kwa moja. Huku kwenye nun sakin na lamu, nuni inaondoka kabisa, wala athari haibaki, matokeo yake inasomeka allau. Kwa nini? Kwa sababu nuni na lamu zinatoka sehemu moja. Tofauti ni kwa sababu lamu sio harfu ya ghuna, ndio maana ikawa hakuna ghuna. Kadhalika tukija kwenye re, tunamalizia harfu ya mwisho. Tukija kwenye re hivyo hivyo, arraahu staghna, arraahu staghna, inna ila rabbika ruj'a. Sisi tupo hapa katika arraahu, asili ya neno an raahu, lakini umeambiwa soma kwa idghamu. Idgham isiyokuwa na ghuna ni idgham kamil, kwa sababu imeitwa idghamu hii imekosa ghuna kwa sababu re siyo harfu ya ghuna. Kwa hiyo nun sakin inapokutana na re kama hapo arra, tunasema ni idgham bighairi ghunna. Kwa nini? Kwa sababu re si harfu ya ghunna. Kinacholeta ghunna nuni sakin ipo na tanwini ipo, lakini shida imekuja imekutana na harfu isiyokuwa na ghunna ambayo ni re. Re haitoki kwenye khaishum, re si harfu ya ghunna, ndio maana ikawa arra. Tumeondoa nuni moja kwa moja tukapata mchanganyo uliokamilika, inasomeka re, lakini sababu ya kukosekana ghunna kwa sababu lamu na re si harfu za ghunna, na nuni, lamu, re zinatoka sehemu moja. Kwa hiyo tukapata huo mchanganyiko uliokamilika, lakini umekosa ghunna kwa sababu harfu hizi hazina ghunna. Kwa hiyo mpaka hapa, kama kutakuwa na swali, nimeongea dakika kadhaa kidogo, kuna jambo linakusumbua wewe, tupigie simu, insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuchambulia zaidi.
Rasulullah Miftahu Jannati ya Muhammad. Rasulullah Miftah.